Karibu mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu ya Perfect Treatment TV. Katika video hii tutakwenda kuangalia tiba ama dawa ya mba au matango tango. Tutaenda kuangalia dawa kama nne ambazo zinaweza zikakutatulia tatizo hilo. Na kwa kuanza tu, dawa ya kwanza ni tutatumia magome ya mdarasini. Tutatumia mmea unaofahamika kama mdarasini na tutafuta magome ya mdarasini. Haya magome ya mdarasini yanapatikana katika maduka ya dawa za asili, lakini vile vile yanapatikana katika masoko mbalimbali yanayouza viungo. Kwa hiyo sasa utatumiaje hii katika kuhakikisha unatoa matango tango au unatoa mba? Mtu ambaye anasumbuliwa na hivi vitu kwa muda mrefu, hapa atatakiwa kufanya kama ifuatavyo. Atachukua magome hayo ya mdarasini, utatia katika sufuria kubwa la kutosha, utachemsha katika jiko, na baada hapo unapochemsha katika jiko hakikisha lile sufuria unalifunika vizuri lisitoe mvuke. Na baada hapo mtu anaenda kujipiga nyungu, kujifukiza, kwa mantiki ya kwamba anachukua lile sufuria analiweka, anakaa karibu na lile sufuria, anajifunika lishuka likubwa kabisa kuhakikisha kwamba atakapofunua lile sufuria ule mvuke wote unamuishia yeye. Anafanya hivi at least mara mbili kwa siku, na akishindwa basi mara moja kwa siku wakati wa usiku. Kwa hiyo unatumia hii wakati ambapo jua sio kali, kwa mantiki ya kwamba wakati wa asubuhi ambapo jua linakuwa sio kali na wakati wa usiku ambapo hakuna jua kabisa. Kwa hiyo unakuwa unatumia mara mbili kwa siku, na mtu atatumia kwa muda wa siku 7 na ataona yale matango tango au mba zote zimetoweka. Na hii kama mtu ambao tatizo lake hili linaanzia tumboni. Na vile vile sasa anashauriwa mtu huyu wakati anatumia hii pia atenge dawa kiasi fulani kila anapokuwa amechemsha, atenge kiasi fulani awe anatumia kunywa, na atakuwa anatumia nusu glasi mara mbili kwa siku kwa huo muda wote wa siku 7 ambapo anakuwa akitumia kujifukiza au kupiga nyungu, wakati huo huo anakuwa anakunywa. Kwa hiyo hii ndio njia ya kwanza ya kuweza kuondoa matango tango. Njia ya pili ni njia rahisi sana, na njia yenyewe unatafuta kitu kinachoitwa kiberiti upele. Kama unavyokiona hapo, hicho ndio kiberiti upele, ni huo unga unga wa kijani unapatikana katika maduka ya dawa za asili. Na sasa utatumia vipi huu unga wa kijani au kiberiti upele katika kuondoa matango tango? Utatumia kama ifuatavyo. Utatafuta mafuta ya nazi ambayo mafuta yawe original, na mafuta haya ya nazi original utachukua kiasi cha unga ule wa kiberiti upele, utaenda kuchanganya katika mafuta hayo, utatikisa vizuri. Baada ya kutikisa, mtazamaji wangu, utakwenda kutumia kujipaka sehemu iliyoathirika. Sasa mafuta haya yaliyokuwa na mchanganyiko huu wa kiberiti upele yanatibu pia vitu vingine ambavyo ninaweza nikakupa faida yake vichache katika hivyo. Miongoni mwavyo ni kwa kutibu matatizo ya mabalango, lakini vile vile katika kutibu matatizo ya fangasi sehemu za siri, na hapa inakuwa mara nyingi ni kwa wanamume. Kwa hiyo kama mwanaume anasumbuliwa na fangasi sehemu za siri, basi hii ni simple kweli, yaani ni rahisi, unatumia ndani ya muda mfupi na matokeo unayoona ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ile ile dawa unatumia kujipaka hizo sehemu zako za siri zilizoathirika na fangasi. Wewe mwanamume, sio mwanamke, wewe mwanamume ndio utakayetumia. Kwa hiyo hii vile vile inasaidia kutibu katika kutibu matatizo hayo. Ukiachana hiyo, kuna dawa nyingine ambayo ni dawa ya tatu, ni kutumia hulba. Hulba hii ina mambo mengi mtazamaji wangu, inatibu maradhi mengi sana sana sana. Inahusika pia katika masuala ya nguvu za kiume, inatibu kidole tumbo au appendix, ile sehemu ambayo inakuwa imejaa mchanga bila kufanya operation. Hii inaweza ikatibu na ukaona maajabu ya hii hulba. Lakini hulba vile vile inaweza kutumika kukuza nywele. Hulba hii inaweza ikatumika katika matatizo haya ambayo tunayozungumzia hapa. Hulba inaweza ikatumika katika masuala ya kulainisha ngozi, lakini vile vile hii hulba inaweza ikatibu matatizo ya asthma na mengine mengi, lakini hayo sio mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni kutibu matango tango.
au mba. Hapa atakachotakiwa kukifanya mtu ambaye aliathirika na maradhi haya atachukua hulba aidha ya unga au ya mbegu mbegu ile, atachemsha, na baada ya kuchemsha atatumia katika matumizi ya aina mbili. Tumizi la kwanza atatenga ile dawa aliyochemsha katika mafungu mawili. Fungu la kwanza atatumia kunywa glasi 2 kwa siku, kwa maana kwamba glasi moja mara mbili kwa siku. Vile vile atatumia kile kiasi alichokitenga cha pili kujipaka, na hii atajipaka kadri atakavyokuwa anaweza, na inapendeza kila anapotoka kuoga basi anakuwa anajipaka yale maji au ile dawa iliyochemshwa kutokana na uwatu, na kwa njia hii anaweza akajitibia tatizo hilo la matango tango kwa muda mfupi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na njia ya nne ambayo ndio njia ya mwisho niliyokuandalia katika video hii basi ni kutumia mafuta ya breki. Bila shaka watu wanafahamu mafuta ya breki. Sasa mafuta ya breki hayo vile vile ni miongoni mwa tiba nzuri ambayo inaweza ikakusaidia ukajiondolea tatizo la matango tango. Haya mafuta ya breki unatumiaje? Mafuta ya breki haya unatumia kujipaka tu, mtazamaji wangu. Kwa hiyo mtu atajipaka mara 3 kwa siku, na inapendeza zaidi mtu kabla ya kujipaka basi awe ameoga, amesafisha mwili wake vizuri ili aweze kujitibu. Kwa hiyo jambo pia la kuzingatia wakati unazitumia hizi dawa, basi hakikisha mtu unakuwa hauchangii nguo na mtu ambaye yoyote yule ambaye ana matatizo haya ya tango tango, kwa sababu haya ni maradhi tu ya kuambukiza, ni maradhi ya ngozi ambayo mtu anaweza kumwambukiza mtu mwingine. Kwa hiyo kuepuka kuambukizwa maradhi haya, basi ni bora mtu akawa hachangii nguo na mtu ambaye aliyeathirika. Lakini vile vile tujitahidi kula chakula ambacho kinakuwa na mlo kamili ili kufanya afya zetu ziwe bora na kufanya mwili uwe na nguvu ya kutosha ya kutukinga dhidi ya maradhi mbalimbali katika mwili. Hiyo ni njia moja bora ya kujilinda kuliko kutumia madawa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo mtu anatakiwa azingatie, na kufikia hapo nitakuwa nimemaliza mada yangu katika video hii, lakini mwisho wa mada hii ndio mwanzo wa mada nyingine ambazo tutakuletea zaidi katika video zijazo. Wewe ambaye hujasubscribe basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali.